Baada ya kuachisha kazi machifu saba katika kaunti ya Meru mapema hapo jana jioni, katibu katika wizara ya masuala ya ndani mwa nchi mapema hii leo alifika huko Nyeri na kuibua wasiwasi mwingi miongoni mwa machifu. Daktari Kibicho Karanja amewasili kuendeleza vita dhidi ya pombe haramu ambapo ameongoza oparesheni ya kumwaga pombe katika maeneo mbalimbali. Machifu wawili walipewa onyo kali mbele ya raia ambao waliofika kuhudhuria mkutano wa hadhara katika eneo la Witemere. Mwanahabari Carol Nderi anaarifu zaidi.
Baada ya kuwaachisha kazi machifu saba katika eneo la Meru hapo jana, katibu katika wizara ya masuala ya ndani Dkt. Karanja Kibicho amefika katika eneo la Nyeri na kuzua tumbo joto miongoni mwa machifu. Katika mkutano wa hadhara katika kitongoji cha Witemere, manaibu chifu walishangaa kusikia majina yao yakitajwa. Katibu Kibicho aliwaamuru kufika mbele ya umati.
Mwingine anaitwa Benson Kiroga Kimani, iko hapo. Hawa mnawajua? Kwani mnanyamaza?
Huku wakionekana kukanganyikiwa, manaibu chifu hao John Maina Thiongo na Benson Kiruga Kimani hawakuwa na budi ila kuitikia mwito. Mmoja hata hakuwa na sare za kazi. Na kilichofuata,
Nyinyi msipochunga nitakuja kutolea kofia hapa mbele ya watu. Last warning. Juu hatuwezi kuwa nyinyi mko kwa payroll ya serikali na ile kazi tunafanya, tukipita mbele mnarudi mkiharibu. Si unajua last warning ni nini? Hiyo ndio ya mwisho.
Ni afueni ya muda. Kibicho alionekana kuwasamehe, lakini akawapa onyo kali. Mitungi ya pombe iliyokuwa imenaswa mafichoni ilikusanywa yote hapa Witemere.
Sasa wasee wale wako nyumbani hawawezi fanya chochote, hawalishi watoto.
Lakini Susan Mombi Mwangi aliye na umri wa miaka 29 alitushangaza kwa kukiri kuwa yeye ni mlevi chakari.
Mimi nakunywaga pombe ili nilishe watoto wangu. Alafu kwa hiyo pombe, obvious I'm a sex worker. Alafu ni kukosa kazi. Kukosa kazi.
Awamu hii watakaofuatwa ni wahusika wa ngazi za juu katika biashara hii ya pombe duni, kuanzia watayarishaji wakuu katika viwanda na wauzaji wakuu, huku machifu na manaibu wao wakihimizwa na kukumbushwa kuwa wakiendelea kutepetea kazini na kukosa kumakinika, wao pia hawatakuwa na lao. Carol Nderi, KTN, kaunti ya Nyeri.